Hata niliona watu wengine jana, ni leo niliona gazeti ikiandika mambo ya upuzi, ati niligonga pesa ya rais ati nikidai shilingi bilioni 8. Mimi sina haja, mimi sina haja na pesa.
Did you?
Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Rigathi Gachagua ambaye anapangiwa na wabunge ili aweze kubanduliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, anazidi kujitetea kutokana na yale mashtaka ambayo yanawashinikiza wabunge ili waweze kumwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji, tayari wabunge zaidi ya 200 wametia saini ili kukubali ile impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua, na siku ya Tuesday ndio ile impeachment motion itakuwa inapelekwa kwenye bunge la kitaifa, na kutoka hapo Rigathi Gachagua atakuwa anajua hatima yake ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na akizungumza usiku wa leo, Rigathi Gachagua amekanusha baadhi ya mambo ambayo yanawasababisha wale wabunge waweze kumfanyia impeachment na kumwondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mapema siku ya leo kuna habari ziliweza kutoka State House zikimuexpose vile ambavyo Rigathi Gachagua alimisbehave mbele ya William Samoei Ruto kwa kupiga meza wakati walikuwa wanafanya mkutano. Na mtazamaji, hii ilitokea aje? Rigathi Gachagua inaonekana wakati alianza kupata habari ya kwamba anataka kufanyiwa impeachment ama ni kama serikali ya Kenya Kwanza imechoka na yeye, alianza kudemand vitu ambazo atafanyiwa ndiposa aweze kujiuzulu ama vitu ambavyo atafanyiwa iwapo ataondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua alikuwa anadai shilingi bilioni 8 ndiposa aweze kujiuzulu kwa hiari yake. Hizo milioni 8 ni zile kura ambazo William Samoei Ruto alizipata kutoka pale Mlima Kenya. Lakini baada ya kutoelewana na William Samoei Ruto katika ile milioni 8 ndiposa aweze kujiuzulu, Rigathi Gachagua katika ule mkutano alipiga meza kwa nguvu mbele ya William Samoei Ruto. Na hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yanawashinikiza wabunge waweze kumfanyia impeachment Deputy President Rigathi Gachagua. Lakini Gachagua kwa upande mwingine amekanusha na kusema kwamba yeye hakufanya hivyo, hayo tu ni mambo ya kuwekelewa. Lakini unajua nini mtazamaji wangu, siku itafika, ikifika pale kwenye bunge la kitaifa, hapo ndio mambo huwa yanawekwa waziwazi. Kama kuna mtu ambaye ako na evidence dhidi ya Rigathi Gachagua huwa anaileta na inakuwa kwa kila Mkenya anaelewa ni kweli Rigathi Gachagua alifanya hivi ama hakufanya. Kwa sasa hivi hatuwezi jua kama ni ukweli alipiga meza ama hakupiga, kwa sababu yeye amekataa. Ilhali kuna ripoti zilitoka State House zikisema kwamba Rigathi Gachagua alipiga meza mbele ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji, kitu kimoja unastahili kujua ni kwamba Rigathi Gachagua anajutia sana. Laiti angelijua pale mwaka wa 2022 wakati walikuwa wanaonywa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Watu wa Mlima Kenya wakiongozwa na Rigathi Gachagua walimchukia sana Uhuru Kenyatta kwa sababu alikuwa anamsupport Raila Amolo Odinga. Na sasa baada ya miaka 2 ndani ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, kile kitu ambacho walikuwa wanapinga ndio kimekuja tena kikaingia ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Walikuwa wanampinga mtu wao Uhuru Kenyatta kwa sababu alikuwa anamsupport Raila Amolo Odinga. Huyo Raila Amolo Odinga yuko ndani ya serikali sasa hivi, jambo ambalo Rigathi Gachagua hajalipendelea kabisa. Rigathi Gachagua hakuwa anataka kabisa kutengeneza serikali na chama cha upinzani cha ODM ama chama chochote cha upinzani ambacho kimekuwa kikipinga serikali ya William Samoei Ruto. Na hilo jambo liliweza kumkasirisha sana Rigathi Gachagua na hata akaanza kumtafuta Uhuru Kenyatta amuombe msamaha. Rigathi Gachagua anahisi ya kwamba alikosea sana, lakini it's too late, tayari mambo yameharibika na watu wa Mlima Kenya sasa hivi wanaendelea kugawanywa. Ile mbinu ambayo sasa hivi William Samoei Ruto anaitumia ni ya kugawanya Mlima Kenya, na hivyo ndio wanataka kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua aweze kujiondoa, kwa sababu Rigathi Gachagua amekuwa too demanding, amekuwa akitaka watu wa Mlima Kenya wafanyiwe mambo mengi sana, na anahisi ya kwamba yale mambo ambayo yalikuwa yafanyiwa watu wa Mlima Kenya yameanza kufanyiwa chama cha upinzani cha ODM. Kwa mfano wale mawaziri wanne ambao waliweza kuteuliwa hivi majuzi wakati William Samoei Ruto alitengeneza baraza lake jipya la mawaziri. Mawaziri wanne ambao walitengeneza lile baraza jipya walitoka kwenye upande wa ODM.
Na Rigathi Gachagua anasema kwamba hao ni watu ambao hawakuwa wanatetea serikali ya William Samoei Ruto, walikuwa wanapinga serikali, na pia hakuna kura zozote ambazo waliweza kuchangia ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na hilo ni jambo ambalo lilimkwaza sana Rigathi Gachagua na kuona ya kwamba William Samoei Ruto amewachezea karata hapo, ni kama hana haja na wao tena. Aliwatumia ili ashinde zile kura za uchaguzi za mwaka wa 2022, lakini tu baada ya kushinda sasa tena ameanza kuwageuka, ameanza kuleta watu wengine wapya ndani ya serikali, watu ambao hawakupigia serikali ya Kenya Kwanza kura, watu ambao wamekuwa wakiandamana wakipinga serikali yake. Sasa anaona eti ni vizuri wakae na yeye meza moja na wapange mambo ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kama vile unaona mtazamaji wangu, visa ambavyo vinaendelea kutendeka sasa hivi ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua hajakuwa akijihusisha na mambo yote ambayo yanafanyika State House, mambo yoyote ambayo yanafanyika kwa William Samoei Ruto ama mikutano yoyote ambayo inahudhuriwa na William Samoei Ruto. Ni kama kuna tofauti ambazo tayari zimeanza kujionyesha hadharani. Hawako pamoja na hawasikizani, na ndio maanake Rigathi Gachagua ameamua kurudi ground ili asikize vile ambavyo wananchi wanasema. Anatafuta support sasa hivi kutoka ground, kwa sababu hakuna wale watu ambao wanamsupport Rigathi Gachagua kutoka kwa serikali sasa hivi ni wachache sana. Kile kiwango cha wabunge ambao tayari wamesign, hiyo ni ishara ya kwamba Rigathi Gachagua wanataka kumtuma nyumbani. Wabunge zaidi ya 200, mtazamaji wangu, ni wabunge wengi sana wakisign hiyo impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, nataka nikupe fursa kidogo uweze kusikia vile ambavyo Rigathi Gachagua amezungumza usiku ya leo kuhusiana na hii impeachment motion yake ambayo inapangwa na hawa wabunge ambayo itaanza wiki ijayo siku ya Tuesday, na vile ambavyo anajutia kama angemsikiza Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pale mwaka wa 2022, sasa hivi watu wa Mlima Kenya hawangekuwa wanagawanywa, na pia jamii ya Mlima Kenya haingekuwa inalia vile ambavyo inalia sasa hivi. Imesambaratika na wote wamehamia upande wa William Samoei Ruto. Yaani ni kama Mlima Kenya imegawanyika sasa hivi, mtazamaji wangu. Kuna wafuasi ambao wako kwa upande wa Rigathi Gachagua na kuna wale wengine tayari wameanza kumfuata Kithure Kindiki. Hivi majuzi wabunge zaidi ya 50 walimsimamisha Kithure Kindiki ama walimteua Kithure Kindiki ili aweze kuwawasilisha ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Yaani wao tayari hawataki mambo ya Rigathi Gachagua. Sitaendelea sana mtazamaji, na kuomba kwanza utazame huu ujumbe halafu tutaendelea.
Ndio upate hizi benefits.
Mimi sina haja na benefits yoyote. Hata niliona watu wengine jana, ni leo niona gazeti ikiandika mambo ya upuzi, ati niligonga pesa ya rais ati nikidai shilingi bilioni 8.
Did you?
Mimi sina haja na pesa. Mimi kama ningetaka pesa kwa serikali ningepata kwa serikali iliyopita, kwa sababu nilikuwa nawindwa kila siku na kutafutwa niwachane na President William Ruto niende pande ile ingine. Kama ningekuwa ni mtu iko tamaa ya pesa ningekuwa huko siku ile. Lakini mimi sina tamaa na pesa. Mimi ni mtu sina mahitaji mingi. Watoto wangu ni wakubwa, bibi yangu ni pasta, mimi mwenyewe nimemaliza kuzaa, nimemaliza kulea, sina mahitaji mingi, na mimi siweki mambo ya pesa mbele. Mimi ni mtu ambaye naweka mbele mambo ya wananchi, na hasa hii watu wetu ya hapa, kwa sababu waliniamini wakanipatia nafasi, na ni heshima kubwa sana hii kiti nilipata kupitia kura ya watu ya mlima na watu ya Kenya. Kwa hivyo sisi hatutegemei mambo ya mambo zetu. Mimi nasema mlima isitenganishwe. Mimi nilisema mambo ya Uhuru Kenyatta, niliomba msamaha, nikasema ya kwamba tulipotoshwa tukafikiria Uhuru ndio shida yetu, na tukampiga sana na tukamuingilia na tukamuumiza. Kukakaa baadaye tulikuwa tumeambiwa, tulikuwa tumeamini shida ya Uhuru Kenyatta ni kutuletea Raila Odinga, na kwa hivyo tukachukia Uhuru Kenyatta. Siku mkubwa wangu alishikana na Raila, nikajiuliza kama sisi tulichukia Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kushikana na Raila na tukasema tunataka William Ruto, hatutaki Raila Odinga. President William Ruto ameshikana na Raila, iko haja gani ya kuchukia Uhuru Kenyatta tena? Sisi tukaona tulikosea Uhuru Kenyatta, na sisi kama Wakristo tukakiri makosa yetu na tukaomba msamaha, kwa sababu mtu mzima akikiri makosa yake na kuomba msamaha huwezi kumsukuma beyond there, because tulisema hapa tulikosea, na kwa sababu ni vile tulikuwa tumeona, tulikuwa tunafikiria Raila ndio adui wetu, na tukaona Uhuru atatuletea Raila. Sasa tukachukia Uhuru, tukasema sisi hatutaki Raila, tunataka Ruto.
Saa ile President Ruto amesema Raila ako sawa na Uhuru alikuwa amesema ako sawa, tukaona tulichukia Uhuru bure, na ndio mimi mwenyewe nikasema kwa niaba ya jamii, kwa sababu ni sisi sote tulimpiga, sio mimi peke yangu, kila mtu. Tukasema kwa niaba ya jamii tumeomba msamaha na kusema kufanya makosa sio mbaya, mbaya ni kufanya nini? Ni
Mtu kama anataka siasa aende atafute siasa, atafute sera. Tafuta sera ya kuuza kwa wananchi, wacha ukabila. Hakuna mtu atabadilika hapa Kenya. Sisi ni Wakenya na Nairobi ni mji ya Wakenya wote. This is a cosmopolitan city and we want to live together harmoniously. Nimeona machifu wanaongea hapa ni wa kutoka jamii zote, so tuungane namna hiyo, tupangane namna hiyo. Na mimi nawaomba tafadhali, naomba tena, tusiweke siasa ya ukabila katika kazi hii. Tumekubaliana jameni? Watoto ni watoto wetu, nyinyi ndio mnajua wale wanaishi katika vijiji zenu. Make sure that all the kids, all the children from your villages wanajumuishwa katika hii mpango, ndio tuweze tuende mbele pamoja.
Na mtazamaji, Rigathi Gachagua sasa anamuomba William Samoei Ruto asisahau vile ambavyo watu wa Mlima Kenya walisimama na yeye pale mwaka wa 2022, na tupilie mbali hii njama ambayo inapangwa na wabunge ili waweze kumbandua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa ile impeachment ambayo itakuwa inafanyika hivi karibuni. Na mtazamaji, kwa ground mambo yanasema vipi? Kwa ground watu wameamua kusimama na Rigathi Gachagua na kusema ya kwamba William Samoei Ruto asijaribu hata kidogo kukubali Rigathi Gachagua atoke ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na akikubali Rigathi Gachagua atoke, basi pia na yeye ajitayarishe kutoka na yeye afanye na yeye kazi mpaka mwaka wa 2027. Akisikia hataki kumchagua tena Rigathi Gachagua ni sawa, lakini kwa sasa wavumiliane mpaka 2027 na wasuluhishe hii mizozo na tofauti za kisiasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini itakuwa ni vigumu, mtazamaji wangu, iwapo William Samoei Ruto hatotimiza yale mambo ambayo Rigathi Gachagua anataka watu wa Mlima Kenya wafanyiwe, watu wa Mlima Kenya waletewe maendeleo kuliko zile kaunti zingine zote hapa nchini Kenya. Hivyo ndio Rigathi Gachagua huwa anataka, kwa sababu wao walipiga kura kwa wingi, basi hivyo hivyo ndio maanake Rigathi Gachagua huwa ana support the one man one vote one shilling, na hilo ndio jambo ambalo linamsababisha aweze kufanyiwa impeachment. Yeye amekuwa tu ni mtu wa kabila moja, hataki kuzingatia yale makabila mengine ambayo yako hapa nchini Kenya, ambayo pia yalichangia ushindi wa William Samoei Ruto, hata kama ilikuwa ni kwa idadi ndogo, lakini pia wao walimpigia William Samoei Ruto kura na kuhakikisha kwamba wameingia pamoja ndani ya uongozi. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.